What's good, what's good wanangu, ni boy wenu Young Vito, the voice of young people, mouthpiece ya mahustlers, Juma DePinbwoy ndani ya Juma DePinbwoy the YouTube channel. Buda, leo niko ready kukuachia vitu vizito man, kutoka Uswahilini Bongo, kutoka Next Level Music, na kuja na rais wa Next Level mwenyewe, ba mdogo ambaye anafanya poa kwa fani ya muziki msee. Oya, alitokea Wasafi, lakini hata baada ya kutoka huko bado ni mkali tu. Majuzi amewin award ya kuwa msanii bora East Africa. Yaani sio Bongo tu, East Africa. Nazungumzia Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan na mpaka kule DRC man. Anaitwa Vanny Boy Rayvanny mwenyewe. Track inajiita I Love You. Yaani jamaa yuko Marekani kwenye US tour kule, lakini akaachia tracks 7 kwa mpigo. Hii ni kama AP, Not AP, EP. Ni kama extended playlist msee. Yaani tracks 7 zote kali msee. Zote kali msee. Lakini kali zaidi nataka usikize hii. Unamjua Rayvanny akiwa kwa love mode msee. Jamaa akiswitch on love mode hivi and then aketi chini apewe beats kali. Mistari zenye anarusha hatari. Juma DePinbwoy ndio YouTube channel nakwambiaga hapa ndo nyumbani kwa burudani. Ma video na ma audio reactions tunazipelekaga teke teke. So subscribe kama wewe ni mgeni. Ukipenda the reaction unaachia ka like hapo. Check hii track inajiita I Love You. Hii track inanikumbusha kuna ngoma ingine yenye Vanny Boy alitoa kitambo ambayo pia ilikuwa na iko titled I Love You. I love you baby, I love you. Kitu kaa hiyo, lakini hii ni tofauti. So sikiza hii na usikize mistari. Kuwa makini man, kwa sababu jamaa anaweza kuteka akili vibaya sana. Sikiza track. Sikiza beat ya mapenzi man. Alafu hizo visuals, cheki huyu mtoto mwenye yuko nyuma ya huyo msee. Kitu safi, mali, pisi kali, chupa la kinyamwezi. Sikiza track man. Inavuta hisia.
Natamani moyo wako ni ufunge, sitamani mwingine. Natamani moyo wangu nikupe wewe, nisiende kwa mwingine.
Nilikwambia hii track inavuta hisia kali. Jamaa anasema natamani huo moyo wako ni uchukue ni ufunge. Usitamani mtu mwingine tena. Na wangu pia nikupatie ufunge. Mimi nisitamani mtu mwingine tena apart from wewe. Ni rahisi kusema mwanangu. Oe, stima zinaenda hapo. Wacha tu charge, wacha tu charge, let us charge kwanza. Ndio kivo msee. Yaani umesikia venye nimekwambia man. Yaani jamaa anatamani mtoto wa kike asimtoke. Yaani mtoto ni kama ni kitu vibaya sana. Oe, sikiza mistari.
Mwanzo nilijuta machozi, maumivu ya mapenzi, sikutamani kupenda. Wewe umenifuta machozi, nimesahau enzi, napendwa.
Naambiwaga kila siku kupendwa ni raha na hakuna raha kama kupenda. Jamaa anasema ni wewe ndio ulinivuta machozi. Yaani ili utamani kufunga ndio moyo ya mtu asipende mtu mwingine, ni kama we pia ulipitia magumu. Maybe ulikuwa unapenda mtu zaidi, yakakutokea kupenda mtu mwingine. Unajua mapenzi ni jinga sana. Unaweza penda mtu, huyu msee mwenyewe unampenda, unampatia kila kitu, yeye anapenda mtu fulani mwenye hata hana kitu. Boy wetu alikuwa ameumizwa, ndio maana amepata mtu mwenye alimtoa hiyo machozi, alimpanguza machozi, sasa hataki kumwacha. Sikiza mistari.
Nimezaliwa ili nikupe furaha, we malikia pepo ya dunia. Umezaliwa uniponye majeraha, mawazo ghasia, nimetulia.
Sikia jamaa anasema alipenda zamani akatengwa. And then sasa anakuambia alizaliwa aje ampende huyu. Hatari man. Ukipata yule mwenye ulizaliwa kumpenda, mpende msee, juu siku hizi hata hawaeleweki. Na ukishagundua hawaeleweki, hivyo sasa ndio sasa umewaelewa, juu hawaeleweki msee. Sikiza boy wetu.
Oh, I love you. I love you. I love you. Oh, I love you.
Huyu jamaa anajua kuimba one thing. Huyu jamaa mistari zake ni mikali, another thing. Huyu jamaa akiingia kwa beat kali huwa anaididisha. That's another thing. Damn.
I love you.
Sikiza hiyo beat man.
Love you. Kwenye msitu wa mahaba, mvua ya makopa inyeshe, ishuke nilowe, na ulivyofundwa kukaba, funga mlango tukeshe, nikupe utoe.
Anasema kwa uzito wa mapenzi acha mvua ya inyeshe nilowe. Na venye unajua kukaba huku, kukaba ndio gani? Funga mlango nikupe. Oya. Ni mistari hizo, sitaki kuongea sana. Huu uzito wa kukaba huu, mpaka milango zinafungwa, watu wanapewa. Tuachie hapo man.
Sauti yako kama ndege wa mwituni, bini wako usitoke ubavuni.
Yaani mtoto wa kike ameambiwa venye unajua kukaba, funga mlango sasa nikupe, utoe sauti ile yako kama ya ndege wa angani, ndege wa mwituni. Damn man, sauti gani? Oya. Nilikwambia hisia ziko hapa man. Ukiona saa zingine beat inafanya nataka kulia. Ni tamu man.
Tabasamu lako mfano malaika mbinguni. I am so deep, deep in love. What have you done to me? Why?
Jamaa anasema tabasamu yako ni kama malaika wa mbinguni, na jamaa hajawahi hata ona malaika hata mmoja. Sasa najuaje huyu dem anakaa kama malaika wa mbinguni? Anasema nimefall deep deep in love. I don't know what you have done to me. Sijui kitu umenifanyia ni nini. Mpaka nikikuona tu hivi ni kama nimeona malaika wa mbinguni. Tabasamu tu. Jamaa hajawahi kutana na malaika hata siku moja. Mapenzi man inaweza fanya utoe maneno zingine zenye hata oya, hata mtoto wa kike akiniona hii sura yangu saa zingine nikinini na ako in love with me, anasema hebu nakaaga tu malaika. Oya, hii sura inakaa ya malaika man. Ni mapenzi yanachizisha watu akili. Sikiza Vanny Boy.
Nimezaliwa ili nikupe furaha, we malikia, pepo ya dunia. Umezaliwa uniponye majeraha, mawazo ghasia, nimetulia. Oh, I love you. I love you. I love you. Oh, I love you.
Sikiza sauti ya mtoto wa kiume na beat.
I love you. I love you.
Oh man. Kutoka kwa Vanny Boy, track ni I Love You. The Unplugged Session msee. Hizi tracks ziko saba na zote ni kali msee. Hii ni moja tu. So kaa mkawa tulia. Subscribe kama wewe ni mgeni. Nipe like kama umependa the reaction. Share the link kama unaipenda zaidi. Nipatie opinion yako kwa comment section kama kuna kitu inakusumbua msee. Juu nakuja na reaction zingine kutoka kwa hizi tracks saba za Vanny Boy man. Juma DePinbwoy hapa nyumbani kwa burudani, unatulia and then yani unakaa tu hivi and then sisi tunakulipua na mabomu utadhani zimetoka Russia zinaingia Ukraine hivi. Shida iko wapi? Oya, ukipendwa penda mwenzako, acha kucheza cheza huko nje. Au watu wengine saa zingine utakutana na vitu zingine hata si hazina utamu na umeacha kitu tamu ndani. Nini man?